Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Eric. Today is a new day, new grace, new power, new favor. We are almost ending May. May ndio hiyo tunaikamilisha. We are approaching now the half term of 2025. I have a question. Nini umefanya tangia Januari ianze? What have you done? Nini umekifanya? Basi kama hakuna kitu umekifanya, unaweza ukafanya tena. You are never too late. Remember, God is never too late. Leo nataka kuzungumzia kuhusu the power of prayer because sisi kama Wakristo nguvu zetu ziko katika maombi. Nguvu zetu haziko katika uchawi wala ushirikina wala uganga wala nguvu zingine. We believe in the blood of Jesus Christ that was shed at Calvary. That is our strength. That is our strength as Grace Pentecost Church Umoja One. Kwa hivyo nikwambia kwamba there is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi. Elewa ya kwamba ninapokuambia kuna nguvu katika maombi, ninakupatia mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ametoka kuomba. Yesu Kristo ametoka kuomba katika hili tukio ambalo ni la kushikwa kwake ili akaweze kusulubishwa. Ni kipindi ambacho kinatatanisha kidogo, lakini Yesu amekuwa katika kipindi cha maombi. Naye Yesu ana mwanafunzi wake ambaye anaitwa Petero. Petero ni shupavu. Petero ndiyo spokesman wa Yesu wakati wanaongea mambo muhimu. Lakini kipindi cha kutatanisha kinatokea wakati ambapo watu wanakuja kumvamia Yesu. Kunatokea tukio ambalo nataka nikuonyeshe the power of prayer. Maandiko yanasema Petero akawa na hofu, akawa na shaka, manake watu wamekuja kumvamia mwalimu wake ambaye ni mkuu wake, lakini mwalimu wake ameomba, mwalimu wake ameomba, mwalimu wake ameomba, amekuwa katika prayer, lakini Petero hajaomba. Maandiko yanasema Petero akatoa panga akamkata mtu masikio. Aha, akapigana vita vya mwili. Mtu wa Mungu, maombi ambayo nakuzungumzia ni kwamba our battles is never physical, our battle is always spiritual. Tunapigana vita za ulimwengu wa kiroho. Ndio sababu maandiko yanasema vita vyetu sio vya damu, vita vyetu sio vya nyama na mwili, vita vyetu ni vya roho. Vita vyetu ni vya roho. Kwa hivyo uelewe ya kwamba na tunapigana na maroho mabaya machafu, tunapigana na umaskini, tunapigana na kutengwa, tunapigana na kukataliwa, tunapigana na magonjwa. Kama hautapata nguvu za kupigana na haya maroho, mtu wa Mungu, unaweza ukashindwa. But once you obtain power, once you obtain power, once you obtain power through prayer, everything is possible. Ndio sababu Yesu anasema hili kwa mwanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ienda ikawa kuna hali ambayo unapitia, ienda ikawa kuna kitu ambacho unakipitia, unapitia mapigo, unapitia vita, unapitia masengenyo, unapitia kuandamwa na watu, unapitia kuandamwa na wachawi na waganga, unapitia kutupiwa maroho ya maugonjwa, unapitia kutupiwa maroho ya kisirani, unapitia kutupiwa rejection spirit, unapitia kutupiwa roho ya kukataliwa, kutengwa, kuhangaika, kung'ang'ana. Hizi vitu zote unaweza kuwa unapitia ndani. Nikwambie hivi, hata kama unapitia ndani, have the power of prayer. Kuwa na nguvu za maombi, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kutafuta anga, kuwa mtu wa kusafiri katika ulimwengu wa kiroho, ili ya kwamba ukaweze kupata neema ya kutiwa nguvu. Maandiko yanasema Yesu hakutingizika ama Yesu hakubabaika. Ni kwa sababu gani? Ameomba. This man is filled by the Spirit of God. This man is empowered. Huyu mwanaume ako na nguvu zingine ambazo si za kawaida. Petero anatingizika. Petero anashindwa kutakuwaje? Inabidi atumie vita vya damu, inabidi atumie vita vya mwili. Akatoa panga, akachonga mtu masikio, akakata, akaangusha. Jesus Christ is never worried. Yesu anachukua sikio tu, mtu wa Mungu anachukua sikio tu, anamwambia Petero, mtu wa Mungu, nilikuambia uombe ukalala. Yesu anamwambia relax, hizi vita hatupiganangi hivi. Akachukua sikio akarudishia mwenyewe. What does that mean? Inakuonyesha hata maadui wakachanganyikiwa, huyu ni mtu wa aina gani? Tumekuja kumwandama na pia anafanya miujiza.
That shows we have power through our Lord Jesus Christ. Yani nakwambia hivi mama, mahali popote ulipo, ukiwa na nguvu za maombi na uwe na Yesu ndani yako, hata mambo yakiwa magumu utayashinda. Ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako na ukuwe na Yesu na pamoja na Roho Mtakatifu, hata watu wakikutenga, Yesu atakuinua. Ukiwa na nguvu za Yesu ndani yako, hata watu wakisema wewe ni mchawi, wewe ni mganga, wewe hauna akili. Unajua kuna watu wanakutusingi na situation yako. Kuna watu huwa wanakudhalalisha na vile unavyokaa. Kwa sababu hauna kazi, wanakutusi na hiyo. Kwa sababu biashara yako iko na shida, wanakutusi na hiyo. Kwa sababu ndoa yako imetingizika kidogo, wanakudhalalisha na hiyo. Yaani kuna watu ambao vinywa vyao vimeumbwa kudhalalisha watu. Msichana ikawa yenda ikawa umedhalalishwa kwa sababu watoto wako hawaendi shule, ukatusiwa tu na hiyo mpaka we mwenyewe ukakaa chini ukavunjika moyo. Nikwambie hivi, have the power of prayer. Maandiko inasemaje kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wake wa 4 mstari wa kwanza? Maandiko inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi siku hizo. Alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, iambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Haya ni majaribu ya Yesu. Ako katika kipindi cha maombi, lakini majaribu yamechacha. Mama, unaweza kuwa unaomba lakini hali haibadiliki. My brother, unaweza kuwa unaomba lakini hali haibadiliki. My sister, unaweza kuwa unaombea hiyo ugonjwa lakini ndio imekushika kabisa. Nikwambie hivi, ipo siku Mungu atatumana msaada. Ipo siku Mungu atatumana jawabu. Nitakachoweza kukuambia mamangu, ndugu yangu, dada yangu, Mkristo mwenzangu, mtumishi wa Mungu mwenzangu, ni kwamba usikate tamaa. Japo mambo ni mazito, usivunjike moyo. Japo hali imekuwa ngumu, usivunjike moyo mamangu, dada yangu, usivunjike moyo. Ipo siku Mungu atakuja. Maandiko yanasema japo umekatwa mti, una nafasi ya kuchipuka tena. Ienda ikawa walikukata katika sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili, jawa na Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, tafuta Yesu kwa maombi, tafuta Yesu kwa magoti, tafuta suluhisho lako kwa magoti. Ienda ikawa kuna mtu anakuambia enda kwa mganga. Elewa, kuenda kwa mganga sio matatizo, ni vizuri utaenda. Lakini ukienda kwa mganga unaenda kuinua madhabahu mengine mapya ya shida. Umeenda ukiwa na shida moja, lakini nakwambia ukweli, ukienda kwa mganga kutafuta dawa za kienyeji, kutafuta mitishamba, kutafuta ushirikina, unaenda ukiwa na shida moja, lakini nakuhakikishia mwisho wa safari utatoka na shida mbili. Umeenda kutafuta suluhisho la mme wako kwa mganga, ni sawa, alikuwa anakutusi, lakini nakwambia ukweli, ukitoka kule sasa atakufukuza. Wacha kukutusi, atakwambia mama, chukua virago, kanyaga nje. Umeenda kutafuta mitishamba ya kuweka biashara, ni sawa, italeta wateja siku moja, siku ya pili, ya tatu, utakaukiwa wewe na biashara yako na pesa yako na watoto wako. Nikuulize, umesuluhisha ama umeharibu? Utaniambia pasta, sina jibu, na mimi nitakwambia nina jibu la kwako, umeharibu. Ulienda ukiwa na madhabahu moja, lakini umeinua madhabahu mengine kando na hiyo. Na hii itakuja itokee katika kitabu cha Maombolezo 5 mstari wake wa 8. Maandiko yanasema